Stars. Kwa hiyo ni swala la kusubiri. Burudani yote hii unaipata kwa kifurushi cha shilingi 28,000 tu. Lipia sasa usipitwe. Ni muda wa kukiwasha na Azam TV. Ndio kisa.
Mhm.
Muda huu ni wa ngenga za siasa, na ngenga za siasa zinaongozwa na Samson Charles, ndio hivyo.
Eh.
Na ngenga za siasa pia zipo live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Kwa hiyo ukifika pale, sikiliza kwa umakini kinachojadiliwa, na wewe pia toa maoni yako, piga ngenga zako pale unazoweza. Ndio ndugu yangu eh?
Na ukiona wenzako hawapigi vizuri, mimi mara zote nasema nafasi ya wewe kupiga ipo.
Piga wewe.
Kwa hiyo mtafute Sam mwambie, mchonga ngenga wa leo huyu. Kwa mfano ngenga za jana walikuwepo wadada wawili, ACT na Chadema.
Hajaweza.
Sasa kuna mdada mwingine anaweza akasema hapana, hawa hawajazichonga vizuri, ningekuwepo. Sasa hiyo nafasi ya neno ningekuwepo kwenye ngenga hauipati kwa sababu unaweza kuwepo.
Naomba nije.
Mtafute Sam Facebook na Instagram, afu utazungumza naye, afu utaeleza, afu Sam atapima. Sio sasa ukafika tu kasema nataka kuchonga ngenga na ngenga ukaja nayo wewe mwenyewe. Sam atakupa utaratibu kama utatoshea, kwa sababu hichi ni chombo cha habari, kina miiko na nini, basi utakaribishwa. Ni huru kwa kila mtu, haichagui dini, haichagui kabila, haichagui chama, chama chochote tu njoo.
Njoo chonga ngenga zako hapo. Sawa, na tukirudi itakuwa ni muda wa the interview. Yako mengi kweli kweli. Maoni yako endelea kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, pia tupo live pale. Utakuwa umefanya vizuri sana kufanya hivyo, lakini pia kwenye namba yetu ya 0683 80 29 66 unaweza pia kutuandikia hapo, mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Kisa Daniel yuko hapa, John Lupokela pia umemsikia, Godfrey Mchungu pia yupo. Hii tunakwenda mpaka 3 kamili za asubuhi. Ngenga za siasa na rais wa ngenga Samson Charles huyu hapa.
Ngenga za siasa.
Karibu sana katika Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Tunatazama hamahama ambayo inatokea katika.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Karibu sana katika Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Tunatazama hamahama ambayo inatokea katika chama kikuu cha upinzani Chadema. Hamahama hiyo inakwenda kukitikisa chama hicho. Mimi sio mzungumzaji sana, wako hapa wapiga ngenga za siasa ambao ni mtazamo wao na sio msimamo wa kituo hiki. Karibu sana kunako Chadema yenyewe yenyewe ambayo upo sasa hivi. Majina.
Shukrani. Kwa majina naitwa General Ruben Kaduma, katibu wa kanda mstaafu, mwasisi wa Chadema Student Organization. Nimekuwa afisa wa kanda ya Pwani hii unapozungumzia Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kwa takriban kama mwaka hivi. Lakini pia nimekuwa afisa wa makao makuu ya chama kwa kipindi cha mwaka 2014 mwishoni 2015 yote mpaka kipindi cha uchaguzi mkuu.
CV inatosha.
Yeah.
Karibu sana kunako upande huu. Wakati kipindi hiki kinarekodiwa, Elia atakuja kutambulisha hapa, hatujui atakwenda chama gani. Kwa hiyo huenda wakati kinaruka yuko kwenye chama kingine. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Elia Evarist Gregory Mahwa.
Yeah. Ulikuwa Chadema,
Nilikuwa Chadema actually na sasa sina chama chochote naendelea kuangalia ni kimbilie wapi.
una chama chochote? Na ndio maana nimetoa tahadhari kwamba wakati kipindi hiki kipo hewani huenda Elia akawa Chauma au CCK chama cha kijamii. Elia, tuanze na wewe. Hamahama inayotokea ndani ya Chadema inakwenda kukitikisa chama chako
Sio chama changu, kilichokuwa chama changu.
kilichokuwa chama chako.
Asante sana. Unahitaji kuwa na uwezo mdogo sana wa kufikiria. Mdogo sana wa kufikiria ili kuamini kwamba hii hamahama haiathiri chochote. Kwa hiyo hata kama mimi ningekuwa sijaondoka Chadema ingeniumiza, na pengine ningekuwa na nafasi ya kukishauri chama kuona ni namna gani turudi mezani kutafakari namna ambavyo tunaweza tukarescue wengine tusiwapoteze. Kaka, uwezi ukawa unapoteza wanachama kwa mamia alafu wewe huingizi mwanachama hata mmoja. Sasa ukisema kwamba chama kitikisiki, then unakuwa na ufahamu wa kawaida sana.
Aha.
Yaani uhitaji elimu ya shule ya msingi ili ya kuzaliwa nayo tu inatosha wewe kuona kwamba ipo sababu ya kujitafakari.
Lakini hiki chama kilishaondokewa na watu kichwa kimoja sana, vichwa mia. Mtu kama Dr. Slaa atoka, Mtu kama Lowassa aliyeingia hayati na kuwa bunge akatoka.
Na wakati ngenga za siasa zikiendelea hapa, tunapata maneno mazuri kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, ambapo inahusu maudhui kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya pili kwa mikoa ya Pwani, Tanga, Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, Singida, Manyara, Lindi, Mtwara, Morogoro na Dar es Salaam pamoja na mikoa yote ya Unguja na Pemba litafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 16 hadi 22 mwezi Mei 2025. Zoezi hili linatekelezwa sambamba na uwekaji wazi wa daftari. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Wahusika uboreshaji huo ni Watanzania wote wenye sifa ya kupiga kura ambao hawakujiandikisha au kuboresha taarifa zao katika daftari wakati wa uboreshaji wa awamu ya kwanza, na waliohama kutoka katika eneo moja la uchaguzi kwenda kwenye eneo lingine vile vile mara baada ya uboreshaji wa awamu ya kwanza wanahusika. Na wajibu wa wapiga kura kuhusu daftari la awali lililobandikwa vituoni, cha kwanza ni kukagua daftari hilo na kurekebisha taarifa za wapiga kura ambao taarifa zao zimekosewa. Cha pili, kumfuta mtu yoyote aliyepoteza sifa kuendelea kuwepo katika daftari. Cha tatu, kuweka pingamizi kwa wapiga kura wasio na sifa ambao wamejiandikisha katika daftari. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu bure kabisa kupitia namba 0800 112 100. Kumbuka, kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Hayo yakiwa ni maneno mazuri kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na sasa tukiendelea na ngenga za siasa.
Zitto Kabwe, Samson Mwigamba, watu wazito walishazama Chadema, Profesa Kitila Mkumbo, lakini chama kinaonekana imara
Na chama hakikufa actually. Na kuelewa hawa watu walikuwa ni mashuhuri sana. Uliowataja walikuwa ni mashuhuri sana, nguli kweli kweli hawa watu. Lakini hawa watu walikuwa ni wazuri kwenye podium. Hawa watu walikuwa ni wazuri kwenye majukwaa, wakihutubia, wakijenga hoja.
kuliko
Lakini majukwaa na podium zilikuwa zinaandaliwa. Yaani anapokwenda Geita kwenda kufanya vurugu juu ya jukwaa, kuna mtu ameliandaa lile jukwaa ili apokelewe kwa shangwe, jukwaa liandaliwe naye aweze kuhutubia. Sasa waandaaji ndio wanaoondoka. Kwa hiyo you have to understand that.
General Kaduma, chama chako kinatikisika kwa mujibu wa aliyehama Elia.
Wanatikisika wao.
Anakwambia inahitaji akili ya ziada kujua kwamba hamtikisiki.
Hapana, ukisema hivyo kimsingi hata Tanzania atatushangaa. Kwa sababu kwanza ieleweke, kuhama kwa watu kipindi hiki kumetokana na sababu gani? Ni maumivu ya uchaguzi. Na ukifuatilia uhamaji uliopo na uratibu ulivyo, kwa sababu sisi tuna vyanzo vizuri tu vinavyojulikanika, asilimia kubwa umeanzishwa na watu wote ambao walikuwa ni watumishi wa chama hiki, walikuwa ni wanufaika wa chama hiki. Uratibu umeanzia huku. Kwa hiyo cha kwanza lazima uende sababu ni nini.
Okay.
Sasa hoja nyepesi tu ambayo ni ya nadharia ya kawaida. Wewe umeongoza miaka, umekuwa mtumishi wa chama kwa mfano zaidi ya miaka 15 makao makuu. Umekuwa kiongozi kwa zaidi ya miaka 20, miaka 25, miaka nini na nini, si ndio? Inapotokea hujachaguliwa, unahofia nini? Akili sio ya kwenda darasani hiyo. Sawa? Akili sio ya kwenda darasani hiyo. Yaani unahofia nini kumwacha na mwenzako naye aongoze pasipo kusema anachokifanya anakosea? Kwa sababu wewe ulishakuwa na miaka 27.
Aha.
Unavyosema kwa mfano kinachozungumziwa no reform, sio ile tuliyoisema, sio ile tuliyoisema. Na wengine juzi wamewekewa hadi VAR. Sasa unajaribu kujiuliza kwamba okay, wewe ulishatumikia miaka 20. Si ndio?
Yeah.
Miaka 20 hiyo no reform no election hukuitekeleza. Maana kama ni wazo ulikuwa huna, mwenzako aliyekuja na mbinu akisema na anaweza, kama wewe kweli una akili iliyotulia, ungesema ngoja tumwache naye tumpe muda atekeleze.
Na kweli nilimuona Elia Timboe. Nilikuona Elia Timboe vya kutosha, ulikuja hapa hapa
Naam. Actually mimi nitajikita hiki kipindi leo, nitajikita kutoa elimu ya ufafanuzi zaidi na sio kuongea tu mradi niongee. Kama ulivyosema kwamba tunahitaji kujadili hamahama inakiacha chama katika mazingira gani. Nadhani nitajikita hapo. Amezungumzia sababu.
Lakini ana hoja ya msingi.
Amezungumzia, of course, na nataka nizijibu. Nataka nizijibu.
Hata mimi bado za kwako sijazijibu hapo.
Nataka nizijibu. Amezungumzia sababu za hiyo hamahama. Zinaweza zikawa ni zenyewe au sio zenyewe. Sisi ambao tuliohama tumezungumza, tumeaddress sababu zetu clearly. Sasa yeye anazo za kwake, inawezekana zikawa zenyewe au sio zenyewe, lakini hata kama ndio zenyewe, effect Ya hiyo hamahama ni ipi? Ndio hoja ya msingi, si ndio? Hata kama sababu ni watu labda watu wengine wanasema kwamba wanaohama hawana akili, si ndio? Leta tuwe na assumption hiyo kwamba wanaohama wawe hawana akili.
Usiwasemee.
Ngoja. Mimi nimehama na
Wewe sababu yako ni nyepesi. Wewe sababu yako umesema wakati mnaenda Mbeya, mnaenda kanda ya Nyasa, hukupewa siti. Sasa kiitifaki tu hata uongozi huo ulio au wenyewe ulioondoka.
Of course ulisikika by the way. Unasema hukupewa
Siniko hapa. Wacha nizungumze, nijibu hizo hoja, mambo yatakaa vizuri tu, wala hata usijali. Nachozungumza ni kwamba hamahama kama sababu ni hizo ambazo wao wanazungumza, ambazo sio za kwetu tulizozisema, nini matokeo yake? Huyu anazungumzia walikuwa walikuwa ni watumishi, maumivu ya uchaguzi.
Of course kunaweza kukaa na hoja ya msingi nikimlinda.
Ndio maana nimesema Ndio maana nimesema Actually hoja yangu inasema hivi, nataka nikubaliane na sababu.
ni sababu zinazowashangaza. mlikuwa pamoja.
Sawa.
Unakubaliana na hizi sababu?
Nisikilize vizuri Charles. Charles, naomba unisikilize.
Unagawa pointi 3 Elia.
Charles, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Nataka niwe na assumption ya kukubaliana na sababu zake. Nataka niwe na hiyo assumption.
Okay.
Sasa sawa. Kwamba sababu ni hizo. Nini madhara kwa chama? Hapa si ndio hoja yako? Hoja ya msingi tunazungumzia madhara kwa chama. Tusiondoke hapa.
Madhara.
Ndio nakwambia hivi, nakwambia hivi hajazungumza kwa nini hakuna. Ngoja kaka, tumekaa miaka 3 4 field kwenye operation yetu ya GF, Grassroots Verification, alikuwa katibu wa kanda akiwa na drive your body, au sio? Tulikuwa tumekwenda kutafuta wanachama kwa ajili, nisikilize kwanza kaka Chazi, nisikilize, unilinde nimalizie hii hoja yangu. Tumekaa miaka 4 tunatafuta wanachama. Hao wanachama wanakwenda kupukutika kwa wiki 3. Wanasema chama hakitikisiki.
La kwanza hakuna chama kinachopukutika. Waliokuwa na maslahi na chama, waliokuwa wanapokea umate ndio wanaopukutika. Ushahidi tu uko wazi. Tundu Lissu bado yuko ndani, mwenyekiti wa chama yuko ndani, si ndio? Bado makamu mwenyekiti anajaza watu kiasi gani? Hii inahitaji kuingia darasani popote pale. Ndio maana akasema hivi, ndio maana mimi nikatolea mfano mdogo tu kwamba kama unadhani kwamba unataka uishi maisha yale yale ya kuamini alfa na omega, kwamba mimi nikiwa mtendaji makao makuu lazima niwe mimi milele. Ndio maana watu wanakuwa na kushangaa kwa sababu gani? Ndio, nisikize vizuri. Wewe umezungumzia kiwango cha kuongeza wanachama. Mikutano ya hadhara ni moja ya sababu, Ni kipimo cha kuonyesha kwamba wewe watu ulionao wanaongezeka au hawaongezeki.
kipimo.
Kaka Chazi,
No. Ukizungumza labda feri, utazungumza labda feri. Ngoja.
Anazungumzia mkutano wa Mwanza.
Kijijini kwetu Uvinza.
Ngoja. Kuna mjumbe wa kamati kuu amehama juzi. Nadhani jana, Susan Kiwanga, si ndio? Amehama jana. Yule alikuwa mjumbe wa kamati kuu.
Yes, sema alikuwa.
Nimesema alikuwa mjumbe wa kamati kuu, si ndio? Huyu mtu ambaye alikuwa mjumbe wa kamati kuu, social media zote, vyombo vya habari vimesema amehama na watu 50. Si ndio? Ukitizama pale katika ile nani yote, viongozi pale wako hao Ina maana pale uende umechukua ndugu, marafiki, twendeni.
wawili.
Sasa ndio nikasema kwamba ndio nikasema mbivu na mbichi.
ndugu Umesikia?
No, ninachomaanisha
Anachosema
mimi anapozungumzia GF,
wale ndio waliovunwa.
GF kazi yake GF ni operation ambayo ilikuja kwa ajili ya kazi hii
waliovunwa na chama.
moja
ambayo hata CCM wanaifanya, ambayo hata vyama vingine wanaifanya. Ni hivi, ni kwamba kipindi cha uchaguzi lazima ureview database wanachama unao, ili uanze kuestablish uchaguzi kutoka chini mpaka juu ili utimize takwa la
Ndio anaondoka huyo.
Ndio anaondoka sasa.
Sasa wanaoondoka nimekwambia ni wale ambao walikuwa timu maslahi.
Yani amesema kamuona aliyokuwa mjumbe wa kamati kuu Susan Kiwanga kaondoka na watu 50 plus.
Huo ni 100%
Kwa wale wote walikuwa ni wana maslahi. Wale ndio walikuwa wanakuwa
hoja ni moja, nimekwambia nimezungumzia initiators. Initiator cha kwanza lazima unapoondoka utafute nini? Uhalali
Sasa ni hivi Chazi. Naomba sasa ni hivi. Ni hivi.
Chazi, hoja ni moja.
Kaongea muda mrefu sana Chazi.
Chazi, hoja ni moja tu.
Malizia.
Kaongea muda mrefu sana.
Ni hivi.
Anaongea muda mrefu sana.
Ukumbuke katika majadiliano yake yote amezungumzia ajenda ya kurudi mezani.
Nilimsikia of course. Nilimsikia.
Sasa Sasa iko hivi.
nimenukua.
Kama mtu anazungumzia ilibidi mrudi mezani, unaweza kumuuliza yeye kurudi kwake mezani, ajenda yake alisema kwa nini sikupakiliwa kwenye gari? Sawa, kwenye kwenda kule.
Hoja dhaifu sana.
Si hoja dhaifu, ndio aliyotamka mwenyewe.
Okay, Okay, kama
kwamba sababu mojawapo ya kubaguliwa kwako wewe
wacha nimjibu
Kwa kuwa yuko hapa.
Wacha nikujibu.
Kupanda gari ukijua ni mwanachama.
Nilindie muda wangu.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ambapo itapigwa mechi kali kabisa Zanzibar. Itakuwa ni Simba dhidi ya RS Berkane. Itakuwa ni hatari kabisa kabisa kabisa. Hii fainali ya pili ya kombe la shirikisho Afrika. Mnyama atakuwa na kichapa na RS Berkane. Sasa akitoka hapo atarudi nyumbani, atacheza na Singida Black Stars. Itakuwa Mei 31 na hii itakuwa ni nusu fainali ya CRDB. Mechi itapigwa Manyara. Na kazi ikisha hapo tutakuwa tunaisubiri Kariakoo Derby, Yanga dhidi ya Simba, itakuwa Juni 15. Alafu sasa tutasubiri fainali ya kombe la CRDB. Burudani yote hii unaipata kupitia kifurushi cha shilingi 28,000. Uwe na kisimbuzi cha Azam TV, ukilipa kifurushi cha shilingi 28,000 unapata burudani hii ya uhakika. Usisubiri kusimuliwa na mtu, jipatie zako kisimbuzi chako, lipia zako mapema ili uweze kuwa wa kwanza au upate burudani kwa pamoja. Kwa tunapata tupate wote burudani kutoka Azam TV. Ndio maana tunakwambia Azam TV kiwashe. Tunarudi na tuna mambo mengi kweli, usitoke hapo.
93.5 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Moshi.
Together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa kama mfuko wa bura babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa njia yake.
Jani. Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe James na mimi nasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunarudi.
Kiwashe. Kiwashe. Kiwashe kisimbuzi chako. Kiwashe.
Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe. Tunakwambia kiwashe. Yeah, ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa tukiwashe. Leo tukiwashe. Kiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Kiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Hasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
Sisi ndo wenye timu. We got the DJ Dare.
DJ Dare.
Mimi ni professional.
DJ Dare.
EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
Mafanikio hutegemea utulivu wa akili. Maumivu ni adui wa utulivu.